True love iko.
Eh?
True love iko.
True love iko.
Mimi naweza sema tu love iko, but siwezi ongezea true.
Rasta,
Siwezi weka jina true, but naweza sema love iko. No.
In most cases, I guess 98.9% naweza sema wasichana wengi ni wenda wazimu.
Mimi naweza sema true love ni imagination. Ama ni a short feeling. Kama ushaitaka msakutaki.
Ushaitaka msakutaki.
Hiyo le.
Nice.
Sasa, hebu peni yeni. Apanguze machozi.
Atuambie to what extent alifika.
Pole. Ulifika wapi?
No give up.
Ndo ni give up. Nilimwona na mtu mwingine. Hapo ndo nili give up.
Ulijuaje ni demu yake?
Drop the acid.
Hello, hello guys. So today I've been here at DSM Media. Now I'm Miss Maina or Darlene Maina. Pleasure has to be here and like, share and subscribe to DSM Media. The show has been lit, imebamba, and make sure you watch the whole period.
Hello guys, I'm Team P Nicholas. All social media handles. Leo tumekuwa pale DSM, tumepiga show ingine moto. Make sure umefika hapo, subscribe, share, like. Fuatilia usikize story venye iko. Utapata tips moja mbili tatu zenye zitakupush. Thank you.
Hi everyone, it's Terry here and I'm so happy and excited to see you guys again. This is the only time tunaoneshanga you're not alone. Tuko sisi wote. Hii maisha ya campus, you're not experiencing alone. And thanks to DSM Media for the opportunity. Msisahau kusubscribe, kucomment na kushare pia. Well, mimi mnaweza nipata kwa Instagram, Diary of Terry, same thing to TikTok.
Hello, hello. It's your guy once again, Juvian Andera. TikTok handle at Andera, Instagram handle at Andera Juvian. I'm pleased to be here at DSM Media Group. Tumepiga show moja lit, show moja ngori sana. Enda pale YouTube, subscribe, share, like. Ilikuwa vulai.
Ni Max hapa hivi Instagram Real Max. Nimeenjoy kuja show. Show inabamba sana. So naweza kushow pia wewe uingie DSM Media, usubscribe, like and comment. Itakuwa fiti sana.
Drop the acid.
Yo yo wadau, DSM Media Mhenga G siku zote, na tuko episode ya 3, episode 3, na itakuwa mwecheche. Hii itakuwa kali. And kuna mbogi nyingine hapa deadly. Venye mnaona mademu ni warembo, wanaume pale comment section, mademu tuambie kama wako fiti. Msiseme ni manzeo tabia. Acha wajitambulishe moja kwa moja, twende nalo.
Naitwa Nicholas, aka unaweza niita Team P, social handles niko hapo, mnipate nyi wote.
Hi guys, how you doing? It's Terry again and I'm so happy and excited kuona tena.
Hello, hello. Your boy Kaka. If you want to receive all the Virgin Wisdoms on TikTok, you can at Andera, on Instagram, Juvian Andera. Yeah.
Hi guys, it's Miss Maina, Darlene Maina. Pleasure to be here.
Max hapa Instagram Real Max Warastafao.
Halo halo, topic ni moja, topic ni ile ile. Najua mko mmeniuliza pale, mbona kuna topic unatoroka? Mbona kuna tu topic unatoroka? Nimekuja nalo. Kwa sababu ama unaogopa deni yako kuona? Hapana. Watu nimeleta hapa wanaongea kitu real. Wanajifungua roho. Leo kuna mtu amesema niko chini ka ex wake. Leo ex wangu kumbe ako juu. So wadau, topic ni jamu. Hii true love in exist ama ni uongo? Hiyo ndio episode ya 3 na episode 4 pia iko inakuja. So acha changamke nalo. Question moja tu hapa majamaa. Nyinyi mshai experience kitu inaitwa true love walai? Ama sijui mimi nakula dust huko nje. Mimi na kijana wangu, kuna kijana anaitwa Simiu pale jo. Jamaa tunakula wa dust. Sasa sijui kama nyinyi mko hapa mnabambika ama hii kitu ina exist kweli? Acha tusikie kwa the guy with the only virgin wisdom in the house.
Okay, for me naweza sema firstly, true love in exist na tena hai exist. So it's something that is half half.
Hapana, hiyo ni umalaya, hiyo ni umalaya.
Ni mara mbili. Si malaya.
Hiyo ni umalaya unarembesha hivyo.
Okay, I can justify my points. Okay, ukisema true love ina exist, this is only when una find a true partner. Nikisema a true partner, simaanishi mtu mwenye Mnakesha, akiinama wewe ndio huyo, akisimama wewe ndio huyo, sijui akilala wewe ndio huyo. A true partner ni ule msee mwenye anakushika mkono kwa biashara yenye unaanza, anakusaidia na ideas, anakupromote, anakuletea ma customers, vitu kama hizo. As in, mnasaidiana financially.
Anyi majamaa muone huyu jamani kanta kama Mkikuyu.
Okay.
Before endelee. Umeexperience ama ni research?
Okay, for me nime experience. Alafu sasa nime experience, nikatafuta pesa kidogo. Sasa shida sikuwa nimeandika kwa jina yake pia.
Sasa ume experience side gani? The real one ama yenye ni uongo?
Eh? Zote. Zote.
From the same person.
Eh.
Au unarembesha
Si from the same person. From different people.
on the same person. So
So mmoja tulisaidiana hivyo, but unfortunately venye alienda pia biashara ikafail. Alafu sasa
Ananiambia yeye alipeana fake love.
kwani mlikuwa mnauziana ama?
Mwenye alikuwa fake.
Kwani mlikuwa mnauziana?
Mwenye alikuwa fake, I guess obvious madem tu ndio huanga fake kila time.
Ati
Eh, madem tu ndio huanga fake kila time. Sisi we are always right.
unamaanisha nini? Who, men?
Juu kitu ya kwanza, madem husema men are the heads, ndio? So always kichwa haiwezi enda mrama, ndio? We are always leading and we will always lead in the right way.
Kwani hakuna enda wazimu? Hakuna enda wazimu?
Si ati hakuna wenda wazimu, but in most cases I guess 98.9% naweza sema wasichana wengi ni wenda wazimu.
Eh.
Ah, unajua ras moja ras siku zote husema ukweli.
Wewe na
Max, unakubaliana na huyu Mnisa?
Anatuelezea vitu mingi aje.
Hebu shorten.
Mi naweza sema true love ni imagination ama ni a short feeling.
A short feeling.
Elaborate.
Sasa short aje?
Hebu elaborate short aje sasa.
Like ni kitu naweza feel in seconds. Alafu after hapo haiko, exist.
So una date na mtu in seconds.
Haina, like graph yake si straight.
Usha experience hiyo kitu unaongelea.
Sasa una expect love ikuwe straight curve, straight graph.
Eh? Like
Ama ikuwe smooth.
siwezi sema ati na expect iko straight. Kitu najaribu kumaanisha ni hii, hakuna true love ndefu, ni short.
Hakuna love story refu pia, na hakuna love story fupi.
Na kuna story inaishanga fiti. Sasa lazima tu.
Hakuna story inaishanga fiti.
Hadi
Ita depend.
Point yangu ni hii, hakuna true love actually.
hiyo fake
Sijui mbona na explain.
Usha experience true love.
Mi nime experience true love. Na mi naweza waambia wasiwadanganye, kuna true love.
Ehe.
Mwenye amesema sijui something about short. Hiyo si love ume experience. Mi naishi kusema love is choosing the same person over and over again, si ndio? Sasa hiyo kuchoose over and over, that is the true love. Tunasemanga there is no true love like your mom's love, si ndio? Reason huyo mtu atakuchoose hata ukifanya makosa, hata ukiiba, uvute bangi, ufanye nini.
Lakini si zote zi.
What do you
Zi.
Hebu tetea statement.
no?
Hapana. Hapana. Huwezi sema ati a mom's love is zote zote ni real.
Ehe.
Wamadhe wanafanya abortion.
Ehe.
Wamadhe wanatupa watoi kwa takataka wakishazaa.
Ehe.
Sasa ukisema ati mom's love is always true love, yes, utasema 98% iko, lakini 2%
Hata nikuulize swali moja. Kuna ni baby shower, si ndio? Baby shower wanakuanga wameandika nini hapa? Mom to be. Bado hajakuwa mom. Huyo mwenye amefanya abortion, huyo mwenye ametoa mtoto wake, bado si mom.
Z.
Si sasa kwanza bado si mom. Wacha azae, anze kulea huyo mtoto. It will be that is unapatanga like a lot of watu wenye wametupa watoto wao ama wamepeleka orphanage wana regrettingi because there is that love they have.
Au.
Unapata baadaye wanaanza kutafuta watoto wao ama wanaishi na the regret. Hata ukiangalia hata wenye wanafanya bado abortion, utapata nasemanga like wameshakuwa wakubwa, wamegrow, wamemature, wanasemanga I wish I knew singefanya hiyo abortion, ningetupa hiyo.
Ah, ukishapata ball wewe ni mama.
Lakini hapana, Z.
But either way.
Ukishapata ball wewe ni mama. Sio ni certificate ya maisha ama?
Exactly.
Hiyo si ndio kitu ilikuleta hii dunia ama
Sema mom.
Ngoja, mara ngapi huku nje, mara ngapi huku nje, like dem once ashapata ball.
like ukisha
Wengine wanakwanga so committed, ile point yenye ashajua ni mtoto wake na ashamkubali na anampenda. So ukisema ati ile time utazaa mtoto ndo utakuwa mom, hakuna kitu kaa hiyo. Once umesha conceive, you're a mother.
Exactly. Kwanza kitu
Hapo ndo mapenzi itaanza.
Not really.
umesema sijui ati mothers are like
Ati mother, ati mother to be.
No,
Hakuna kitu kaa hiyo.
Wewe ni mama.
How does someone become a mom? No, how does someone become a mom?
When you conceive.
No, not when you conceive. It comes from Ile unaitwa as in you have something that is calling you mom.
Yeah. Okay.
No, listen, listen. Kuna mtu, for example, mama tu ameenda, si mama hadi ni msichana tu ameenda amechukua mtoto huko tu, si mtoto wake, hajamconceive, hajamzaa, si ndio? Aze kumuita mom, sio ashakuwa mamake, cause anapata the name from taking care of this person. You understand?
So you define a mom as a person who takes care of you with love.
No, not really mwenye ameni acknowledge kama mtoto wake, but hata mtu mwingine, a stranger, okay, siwezi sema ati a stranger, but mtu mwingine akitoka out of nowhere and take care as their child, trust me, they'll be my mom.
Now that Miss Maina ameni take care before nikuje hapa. Miss Maina ameni take care vibaya sana. Miss Maina, are you my mother?
Exactly.
I know, try to talk.
Hebu sikia hii, like mmedwell sana kwa mama, like hii swali ilikuwa kwa relationship ya boyfriend na girlfriend.
Ah, yeye ndo alileta the point ya true love.
But mna explain sana kwa mama, side ya mama than relationship ya boy girlfriend.
Unaona?
Hey, inakaa hii mapenzi nayo unapenda.
Okay.
Mtu ashai kubetray tangu anze tu kupendana. Hii umesema like true love inakwanga short short. So far umedate kwani watu wangapi?
Wawili sahi.
Yeah.
Na kwa wawili ume experience any love yenye ni true?
Hiyo ni ya CV.
Hii ni ya CV.
Wallahi wawili.
Wawili. Kuna any of them kuna mwenye ako hakuna mwenye ako chini.
Ah, hao wengine ilikuwa
Ume experience fake ama true? Juu umeongelea zote ukasema short, like ni zote ziko short short. So wewe upande wako like hawa wawili nani ashe like kuna mmoja ashe kupea true love?
And share experience kwa both.
Nini ilionyesha like okay unaona huyu hii ni true love?
Ni kitu kaa feeling tu ya nini feel.
So una justify kuna true love. Si ndio? Simple, si ndio?
True love iko ama?
True love siko. Sema kubali.
Hey, Brasta amekataa, Brasta amekataa kupendwa ni scam.
Najua nikisema iko nitakuwa nimegeneralize, but siko in general ati kitu iko. Hii ni kitu mngekuwa mna like unaifeel once tu inakamka view once hivyo.
So it's for a specific time.
Yeah.
Ah bro, Z.
Sasa nyinyi mlikuwa mnaenda in terms of benefits. Huyu ulikuwa unataka kitu fulani, yeye alikuwa anataka kitu fulani kutoka kwako.
Actually hiyo ndio true love. Usiniambie ati love itakuweka pamoja.
Ati
Hey, unajua
Love haiwezi weka pamoja.
bro, aje sasa? Sasa ndo dem akubali kukaa na wewe, nini mmeweka pamoja isipokuwa? Seme, okay, ampendani, nimesema si true love, si ndio? Nini inaweka pamoja?
Ngono na pesa.
Vibe, yeah.
Amina.
Pesa gani? Pesa gani?
Si ndio?
Lakini hadi kukaa pamoja unajua ni mazoeano tu.
Kwa pesa gani? Kwani nilimwendea na do?
Ni kama uzoe mtu hadi wewe ukizoea mtu si unaweza enda kwake.
Like unaona
Like I think kuna kitu moja mwelewi.
usikie kuna relationship itafika mahali ipite like I love you.
Kuna relationship na kuna situationship.
Iko tu mko tu mna flow tu mnaenda na flow.
Sasa aje? Sasa si hapo hakuna feelings, ampendani. Sasa nyinyi mko tu hapo, hakuna love.
Aida.
Then love becomes a choice.
Like lazima love iko ndio film say.
Ngoja. Miss Maina.
Then love becomes a choice. The moment you don't feel each other, love becomes a choice. So love is both a feeling and a choice.
Okay.
And I will keep on saying that every time.
Yes.
Hapana.
Love is a feeling and a choice.
You are reminding me of a boy who said that yeye juu haezi watch Garnacho juu. This Chelsea fan alikuja hapa akasema haezi.
Huyo ni hater huyo. Namjua huyo ni hater huyo.
So Miss Maina, unakumbuka time ya mwisho ulifeel true love? Na ukaona yenyewe the true love exists. Can you tell us more about it?
Yeah.
Because Mrasta amekataa kitu haiko.
True love exists. True love is when I feel you and at some moment I won't, but I still choose to stay with you because I know like we have come from a place where we were
Ngoja, unafanya Terry anaanza kukumbuka
So
not there.
ex wake.
you are forcing issues.
So you're forcing issue.
Terry anaanza kukumbuka ex wake.
Unataka kufeel mse?
In simple terms, you're trying to force issues.
No, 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 no.
Elaborate more.
For me, I will say there is a time I would love something and kama kuna nguo fulani utapenda, alafu uache umeivaa mpaka umeiweka kando juu watu wamekuona nayo sana, but you still love that outfit. It's just that imeacha kukua as precious as it was, but because it meant something to you, you won't leave that outfit ama utaitupa ati kwa sababu Hiyo feeling imepotea ya hiyo nguo.
Utaipack, utaiweka bado, si ndio?
Hebu nikuulize.
Iko hapo, but yes, nitaendelea kuivaa.
Utachoka kuvaa eventually.
Before nichoke, hiyo ni kumaanisha love imeisha hapo.
Ita lose taste.
Love imeisha.
Hebu sikia.
So to me,
Na mimi kwangu love haiishi kwa sababu feelings zimepungua.
So tusaidie features za true love.
Love itaisha.
Yaani nitakuona kama nishaipendwa ile ukweli eh.
Yeah, ndio tu judge, like mimi nitachukua feature moja niseme nyewe nishaiona hii.
Choosing someone over and over again.
Hiyo si one sided love. You know unamchoose tu.
Si kwa sababu ni wewe ama ni mimi?
acha malize alafu tumsaidie. Maliza, maliza.
Sasa jibonge.
Choosing someone over and over again, no matter the situation that is there. And in that, I mean, hey, isa inakuja na evidence lakini. So you have undergone something, maybe you're facing depression. And this time is a time that you can't afford to give out something that you don't have. But this person chooses you knowing that you had that feeling. Hiyo feeling bado iko. It's just that there is something else that inakufunga. Na kenye inakufunga si watu wengine. Kitu inakufunga ni a feeling that you're also having, and you are allowed to feel what you are feeling at that moment. So maybe I'll give that example of depression. You're undergoing depression, and I still choose you as the person who I chose the first time. And I chose you because I loved you. That's where the love is a feeling. I felt you first before I chose you.
Una address ex wako lie.
No, let's go to the second one.
Una address ex.
Hata si kwa address, usikii
No, I don't have an ex.
Leta ingine.
mimi na feel
This is my person.
Leta ingine.
unexplained point ya kwanza.
Leta ingine. Because wewe utasema ati because of somebody is going through something,
Na I feel
Eh.
umemchoose ati ukae na yeye. Hiyo ni true love. You can get a random person.
Okay, that's an example.
Juu mostly kitu mimi najua mademu huframe hii example as something real.
Eh.
Wana expect ukuje time ako na shida, ukae na yeye, aingie kwa raha, si ndio?
Exactly.
Ndio muendelee kudate. Unaona? Sasa what of mimi niko perfect kwa wakati wenye watu wako na shida peke yake. Wakati uko na raha mimi siwezi kupenda. Unaona? So that's a question on board.
Wait.
What if mimi napenda tu kusaidia watu time ya shida, time wenye wako na raha na waacha. Wako
That is not love. Hiyo ni umejiwekea.
That's not love.
nani
Wewe umetaka kukua hivyo.
Yeah.
Umetaka kuwa the fake love.
So guys,
The fake love.
Si ati nimejiwekea. So what I'm trying to mean ni ati si ati mtu time ya shida ndio utadefine huyo mtu anaweza kusaidia huko hivyo mbele.
Umejiwekea?
Mimi naweza kupata tao umeshinda hapo hivyo fair.
Bas.
Hiyo ni shida bado.
Exactly.
Nikuokolee. It doesn't
Okay, listen, listen.
Sasa hiyo nataka kuidefine ka love.
Tulia.
Oh,
sasa
The point.
okay, pia hiyo pekee.
kupenda ndo nani?
that was the point.
So fair.
Hiyo ni love pia. That is love. Hiyo ni love by umeona through juu ya mapenzi
So
What?
yako umeenda ukampatia fare.
Eh.
And that is why,
True love.
ni
listen, that is
Ah, hiyo ni charity.
huruma.
why
Ni
Hiyo ni charity.
Love is kind.
huruma. Ni huruma na kuhurumia maskini.
Love is kind.
Si
So
that is
ati
you have to be kind.
love. That is love. Do you know what love is? Love is patient.
Hiyo ni charity.
Love is
Love is kind.
hizo ni characteristics za Bible.
kind. Exactly. That is why we have the Bible to guide us, to tell us what love is.
Love is okay.
Sisi dunia wewe acha kuona mambo ya dunia wewe.
Hebu niulize.
Unataka kusema the love that was in the Bible ni the same na yenye iko sahi?
Mimi naweza sema no.
No.
Listen, listen, listen. This is the reason. Si ndio? Mbona? Because watu wameeka Bible kando. You don't want to get to know what is written there. You don't want to get to know what true love is. Nyi mnajua true love ni kale ka feeling ka nimeona mhenga.
Okay.
Sikia.
Relax, relax.
Acha nikuulize.
About love, those are just characteristics.
Mhenga was just then boom.
They're not character. Okay, now we say that love, I mean God is love. Wewe Mungu.
Ah.
Imagine vile amekuwa na wewe.
God is love.
Amekuwa na
Praise God.
Amekuchagua hiyo masaa yote, umeamua kuwa venye uko.
Sawa, tulia.
Hebu tu explain ye.
Hata sahii bado amekuchagua, hajakuchukua.
Acha explain hapa God is love.
Hata na makosa yako.
Like God is love.
Na makosa yako amekuchagua.
Amekukosa 77 times 7 times.
Situlie. So
Sawa, praise God.
God is love.
acha tuweke mambo ya God kando.
True love ni basic need.
Unajua God. Unajua mambo ya God na sisi it's very different.
Sikia, sikia.
Different kabisa.
Unajua wewe hebu niulize.
Na iko complicated.
Sikia.
No, it's not complicated. It's as simple as
Kwanza mimi naweza sema kama Yesu angekuwa dem, sasa hata sijui tungekuwa wapi.
no, hakuna kitu kama hiyo.
Angetusaliti.
Oh my goodness.
Angetusaliti. Hiyo ni obvious.
Oh, okay, listen, hakuna kitu kama hiyo.
Katika Yesu
Kila mtu alikuwa na, mbona Mary hakukataa kubeba Jesus na alikuwa virgin And it was condemned in the society.
Bado alizaa after amezaa Yesu, hakutosheka.
Alipewa.
Si
Umezaa miujiza alafu bado unaendelea kuzaa tu.
kuna shida, si ni responsibility. Kwani tuko kwa dunia kufanya nini?
Alitucheat.
Kuprocreate.
Okay, but
Sasa wewe ulitaka Mary abort.
Akucheat.
Nataka Mary abort.
Ati?
let's just wrap.
No,
Jadi yeye yes, nasikia aliota tu sijui. Aliota kona mimba, sasa ange abort.
Sasa changia about alipewa not I think.
Lakini wanaume ni hatari. Imagine anakubali mimba yenye si yake.
Listen, listen.
Ingekuwa wewe ungekubali?
Mhenga, ngoja. Unataka kujibu wewe. Alipewa a choice. No, akasema may the God's will be done.
Ngoja.
Angekata by the hange nani, hange.
Aya, sawa we.
Remember this achawe.
Choice nini?
Hebu sikie, hebu nikuulize. Do you think true love ni basic need?
Yeah, it's a basic need. Trust me, it's a basic need. Let me put it this way. Sahi uko hapa, si ndio? You've had a long day, umechoka akili, as in uko tu, just want to get home to your true love. Okay? Huyo mtu aende akusoothe, your mental health tick itakuwa tu sawa. But ukienda huko uchape na depression yako, sijui ufanyiwe nini juu na your true love. To some extent,
Awe ni lover girl.
Sawa.
and age fulani ikifika, true love is a basic need.
Age gani? Tuambie hiyo age.
Kama mimi sijafika.
Okay.
Bado hatujafika.
Hujafika.
Sema hiyo age ndio maybe ni expect.
Okay, haina any specific age. Ukifika mahali ufeel by the I need someone mwenye si same gender, or rather niko na mtu a companion, exactly,
A companion.
Lakini unajua kuna kitu moja mwelewi.
whatever age.
So true love exists.
Kuna
It does exist.
Yes, it does exist.
sasa sikia, kuna kitu moja mwelewi. Kuna relationship na situationship. So maybe true love inaweza exist kwa situationship.
No.
Yeah, I be okay on my side.
No, define situationship.
Yeah. In terms venye umesema, by the way naweza sema pia hiyo mapenzi iko based on situations. Umesema hapa sahi umekuwa job, umechoka, uko na stress za job.
Umechoka. Una stress. Ndio sijui.
Unarudi home unataka kudekezwa, ni juu ya situation.
Unataka kudekezwa. Hiyo ni situationship.
Unaona?
So that is not love.
So that is not love, that is situationship.
Ah ah.
No, okay, but listen.
Ah ah.
Bado unaweza enda home upigiwe kelele,
Hey, you.
Eleza
Hey.
si true love wako.
aya, eleza situationship inamaanisha nini?
Unaona? Okay, situationship ni time unajua mtu ni kama talking stage na situationship. Talking stage ile mnajuana kidogo, then situationship mko zile za but then kuna vile tunatakana. So mnaenda mnarusha rusha to signs ndio mfike dating, mwanze kudate.
The situationship, it comes from the word
Hebu eleza, hebu eleza vizuri.
Hapana.
situation.
Ngoja, ngoja aeleze vizuri, hebu eleza vizuri.
Okay, on my end, situationship. Kitu imewaleta pamoja. Let's say umeachwa, si ndio? Umeachwa, then just minding your own business unapata mtu. Mnaanza kuongea. Unaona? So una heal. Si ndio? So uko na mtu juu una heal, si ati juu unampenda. Hiyo ni situationship.
Ngoja.
Niko na swali, unapenda mtu aje?
Usikii? Unaona mimi kitu na
Juu ni kama tuelewani, unapenda mtu aje?
Kupenda mtu aje
Like umesema uko hapo juu ya kuheal. What is love to you?
Nini? Love. Love is first, love is accepting somebody venye yako. Second, love is being able
Lakini ngoja mimi dema sasa
Okay.
Unaona venye accepting that person venye yako
niambia ananipenda venye niko.
Ako na nini?
umemwambia
Kwani niko aje?
Ako na nini?
Let me help this guy.
Kwani niko aje?
Unajua the problem is, unasikia?
Ati nakupenda venye uko, kwani niko aje?
Okay, tulia, tulia.
Unaona?
Tulia.
Unaona malinoma inatokea. Ni mna overdo hii love.
overdo aje?
Ai.
Okay, tulia. Love is ona.
Hebu eleza.
Love ni kitu niseme aje? Like love ni unajua mione venye mimi nataka kuiona. Unaweza ishi bila love. Na hakuna ati specific age utafika utake love.
Bro, no.
Hiyo nayo ni jaba, acha
Hakuna.
Kwani mtu ni rafiki yako aje?
kujidanganya.
Huwezi ishi bila love.
Hawezi ishi bila love.
And that is why kuna different types of love.
Kujidanganya.
Nyinyi ni malava mbili.
Eh, bas, umekuja vizuri.
Platonic.
Different types of love. So unaweza experience love in a different way.
Kuna personal love.
We kitu imekuweka, wacha nikwambie kitu imekuweka hapa kama human, it's love.
From who?
Ngoja,
Ni ukweli, ni
Unajua Mungu,
Hey.
ukweli. Let me, you'll be so depressed, you'll be
kuna personal love. Unataka kujipea personal love.
Unajua ati anasema ni love imenieka hapa. Apart from love ya Mungu, na hiyo ni kitu kila mtu anapata.
Wewe ujipendi, wewe ujipendi.
Kwani nikijipenda na like, nakuwa hapa juu najipenda.
Si ndio? Si ndio, because you knew hii nini itakupeleka mahali.
Hey.
So ukakuja hapa.
So wewe unamaanisha ni love imekuweka.
I mean, love imeniweka.
Hey.
Bila love I'd be depressed, I'd be
Hakuna kitu kingine.
So utakufa.
dead. Bila mimi mapenzi kinisha mimi nakufa.
Aje sasa?
Aje.
Sina nguvu.
Wewe nini, kwani nini unataka kwa love yenye huwezi ishi bila kitu?
Let me tell no.
Hebu tueleze tu like.
Hebu tueleze.
Mimi nimesema aje?
Nyinyi
Siwezi ishi bila love. Unasikia? Na nikasema love iko na difference.
nimeona pale comment section mtu amefanya hivi. Sasa sijui amaanisha ni ati bila hiyo huwezi.
Usikii love, mimi naona love ikuwe defined in different ways. Like waseme like ikuwe into categories.
Hakuna specific definition ya love.
Hakuna specific love. Love ni kitu ingine big sana. Like it's big.
Lakini true love iko. True love iko.
Eh?
True love iko.
True love iko.
Mimi naweza sema tu love iko, but si true.
Na tena haiko.
Siwezi ongezea true.
Rasta, true love iko.
Siwezi weka jina true, but naweza sema love iko. Unaona? Acha niseme love iko, love iko, but true.
Either ikuwe false or true.
Ndio mimi sijui, hiyo ni yako. Wewe kusema iko ni wewe umesema. Mimi sijasema, but love iko.
Kijana Umila ananiambia pale mimi eti basi hapo kwa true love nakubaliana na bwana Maxi, mademu wa true love basi Mungu awaumbange na vichwa kubwa.
Anasema ukweli. Love iko, sijakataa. Na love ni kitu kingine general, like ni kitu kubwa sana.
So nikuulize.
So wewe inafaa uingie kwa hiyo love na uchukue portion yako.
But actually
Unaona?
Ngoja.
Okay, what I know, like love is mutual, it grows. Unaona? So venye amesema unaingia kwa love tu. Naweza msupport. Nyinyi muende tu, itagrow tu mbele mbele. Unaona? Hata kama mpendani sahi, nyinyi msijali, mtapendana tu.
Ushaivunja moyo.
Hata na makucha, achana na moyo peke yake.
Enyewe ingekuwa mapenzi inavunja moyo.
So huyu ni msana hii la actually.
Hebu tupe experience like ilikuwaje?
Huh?
Ilikuwaje?
Heartbreak. Ai.
Peni kitu ni apanguze ma.
Ilikuwa mbaya, ilikuwa mbaya actually. Niliachwa by the way. Na kuachwa is normal. It's part of life.
Uliachwa.
Mbona uliacha?
Unaachwa aje?
Mbona uliacha?
Naweza sema niliambia msee niliachwa, by the way akanipea a very valid reason.
Na venye una
Niliachwa juu huyo mtu alipata someone better than me. Unaona? Juu huwezi
So you believe kuna mtu better kushinda.
Kwani uko chini ni aje? Ulikubali kuwa chini.
Mimi ona.
Imagine kuna msana naona tu unaongea na alikuacha.
Ako proud.
Maybe kunaweza kuwa na someone better than me by the way in different, maybe kuna vitu anafanya zenye mimi sikuwa nafanya. Unaona?
Bas, hapo tu.
Eh?
Hapo tu sasa kuna swali hapo. Kuna mtu ananiuliza hapa. Kwani ni red flag gani uliona mapema but ukaignore? Juu lazima alikuonyesha ki red flag.
Ki red flag. Stories zake za past. Nilijua tu hii ni red flag by the way.
Na ukaignore.
Nika ignore tu but sasa nilijua tu nitaachwa but
Okay.
Because of the true love you had, you decided to stay there and paint it green.
Nilikuwa na force issues. Hiyo si
You painted red flag green.
Because of the true love. That is what the true love is.
Then can no, just explain to our viewers pale.
Because of the love you had.
Juu anauliza. Now that uliona your red flag, meaning you have experienced a red flag, right? So ni red flag gani, like ni reason gani ilifanya ukaignore the red flag na ukaendelea kuwa naye?
Okay. The main reason as to why niliignore the red flag ni actually about the emotional support na naweza sema pia financial support kidogo.
Alikuwa mama. Alikuwa mama.
Mama alikuwa mama.
Hey, mama.
Mama.
Hey, uko chini.
Gen Z mtaniua hadi mnavunjwa roho na wamama.
Amekapo emotional kujenga tena. Ungeanza na financial hadi tungekusikiza. Amekapo emotional ndio ionekane iko afadhali.
Unajua sijasema unajua nimesema financial but sija specify financial nani alikuwa anatoa.
Emotional ni ya mwisho.
Maybe naweza kuwa nafurahia kutoa.
Ulikuwa unawekwa.
Huwezi jua.
Eh, ah, wewe ulikuwa umewekwa.
Kumbe ulikuwa unawekwa. Ulikuwa unawekwa.
Sikuwa nimewekwa.
Kwani wewe hujaiachwa?
Unaona?
Bidhaa hujaiachwa?
Najua uliachwa.
Ngoja, ushaiachwa?
Sema tu.
Hey.
Ai, jaba.
Anayedumu.
Kama ushaitaka msakutaki.
Ushaitaka msakutaki.
Hiyo le.
Nice.
Hiyo.
Sasa hebu peni yeni. Apanguze machozi.
Atuambie to what extent alifika.
Pole.
Ulifika wapi?
No give up.
Ndo ni give up. Nilimwona na mtu mwingine. Hapo ndo nili give up.
Ulijuaje ni demu yake? Ama ulijuaje ni boy wake? Unajua hatuwezi pia kuwa tunajua.
Unajua alienda kwa field.
So wewe ulikuwa red flag.
Ah ah. Ni venye nilimweka, alikuwa anataka talking stage ya 2 weeks. Na mimi nilikuwa na mshukushuku. So unajua wanaume, mi so nikaona nikaa hii ni bet imeekelewa hapa. So with time nikaanza kumtaka. And then nikamwona na mtu mwingine.
Akasema shetani riswa.
Sasa venye nilimuona tu hivi na mtu mwingine nikajua tu imeenda.
Ulijua ni mtu ni wake? Aje?
Social media.
So hata mkiwa talking stage ulikuwa unajua.
Aha.
Hebu like
Ulikuwa unajua kuna mtu.
Hapo
Ako na mtu.
Hakuwa na mtu hiyo time.
Ulikuwa unajua jana mtu.
Sasa within the 2 weeks alipata mtu.
Ngoja.
Nikaa alikuwa nayo.
Umesema ulimtaka.
Ulitaka hiyo talking stage you take how long?
Because sasa hapo ina kuplace in the position ya wewe ni red flag. If you get the view kuwa the boy, unaona huwezi kuwa the boy, like the boy na dem on a date, then in the picture. So kwa huyu boy, kwa huyu dem, wewe ni red flag.
Sasa ni yeye alikuja kwangu, mimi sikukuja kwake.
Lakini si
Lakini si ulikuwa
So umesema ulimtaka like
hukumtaka.
Hiyo time sikuwa namtaka until akafika sasa.
to explain here. Oh.
Amefika, tumeanza talking stage.
Ukamtaka. So mkatakatakana.
Nikamtakatakana hapo. And then after some time akakuwa takataka.
Ah, ah, ngoja. Ah, wewe.
Ulitaka talking stage iende wiki 2.
Ah, ah, ngoja. Unajua mmaanisha kama unajaribu kumaanisha pia madem mnafika mahali mnataka boy.
Unapata huku hiyo takataka hiyo.
So ukitaka boy unaweza mwambia unamtaka.
Hapana.
Mbona?
Mbona?
Unaona?
Yeah.
Ngoja.
Mbona
Yeah.
Hapana.
usimwambie?
Utamwambia.
Hey.
Ah,
Mimi mi sitamwambia, but kuna vile nitamwonyesha. Na nikiona huyu jamaa yuko nitanini.
Ah, utamwonyesha na njia gani?
Sasa utamwonyesha ni njia gani?
Maybe ushaonyesha rough pale.
Kuna venye tu ata realize.
Ushaonyesha Maxi maybe unamtakataka, hivi utamuonyesha aje?
Ah,
Ata realize.
Yeah,
hata kwa simu mimi ni duanzi, si
Walai
utanionyesha aje? Like
realize kitu yoyote.
Maxi anauliza utamuonyesha aje?
utafanya nini?
Okay, unajua kwanza you men mnafaa kujua you're the head, you have the brains. Mnafaa ku read the emotions. You're supposed to read the room. You get? So nikikwambia kama unaniambia twende ice cream, nasema aya sawa twende. Unafaa kujua by then ngoja hiyo ni tick. Una tick box yako.
Maybe ni njaa. Maybe ni njaa. Sio sema ati unataka hizi njaa unanitaka.
I think
Maybe ni njaa.
kitu moja, huwezi compare emotional intelligence ya dem na boy.
Yeah.
True.
Wewe emotions zako ziko juu.
Yeah, true.
Boy atashindwa kusense. Mimi nitaona it's normal.
Na ni ukweli, they never sense.
No, no, you're
It's
No, it's
supposed to
normal.
true.
sense it.
Aje
You never
That is why
sasa.
sense.
ziko juu kuliko zangu.
Sikia, unacheki? Sasa unacheki? Boy atashindwa kusense, ni maybe boy anataka kuja kudate dem. Lakini boy amekuja shughuli. Atataka hiyo shughuli iende haraka.
Unamaanisha nini kusema shughuli?
Hadi mtatoka hiyo ice cream kaa shapanga. Lazima
Hatuendi scream na hiyo.
kaa shapanga like mimi sitaki kudate.
Hey.
Hiyo tumeenda hiyo ice cream, si mimi napanga, mimi plan yangu iko.
Kuna kitu unataka.
Okay, I think in that aspect mi ningesema like men don't read the room. That is one thing.
Na si kupenda kwetu.
Very ni venye wameumbwa.
Kwa kwenu.
Ni venye wameumbwa. Juu huwezi kuwa wanaume wote.
Hata mimi mkinitaka guys niseme.
Hiyo ni venye tu wameumbwa.
Madem ati guys, madem mkinitaka.
Unajua ni very rare boy acheze hard to get than them. Sasa wewe unasema ati hatuwezi read the room. Na ni madem ndo ucheza hard to get sana than boys.
Achana na hiyo reading the room ya anakutaka akutaki. Reading the room of the emotion of that person, you can't.
Pia nyi madem mkishagundua mtu anawataka mnaanza kumpusha away.
Mnaiona sana pia.
Mbona?
Mbona?
Mnataka kutakwa.
Si eti nimeongea juu ya experience lakini
Nikikupusha wewe sikuwa nakutaka. Wewe ni ex wako tu.
Ama ati oh, give us time, sijui tujuane juane kidogo kidogo.
Juani?
Ah, tutajuliana huko mbele. Mbona sasa tujuane sasa hivi?
Red flag.
Unataka kujua nini yenye inanihusu?
kuna mahali Miss Maina alitaja social media.
Kila
Umemaanisha social media ishaikuharibia ndoa. Ah, si ndoa, like ilikuharibia relationship ama situationship like, si ndio?
Okay. Si
So kuna hii nilikuwa imeraiziwa mostly hapa like sahi relationship za sahi majenzi wanaumia juu ya social media. Nyinyi Maxi, unaweza kubali like demu yako aone simu yako?
Anaweza ona simu yangu ya.
Aende WhatsApp atoke tu like akuwe free na simu yako hadi uweki password.
Wati kitu unatafuta unaweza pata tu. Like unaona hapo hivyo ni hii. Ukiwa anatafuta acha tu apate.
kitu unatafuta lazima utapata.
Si lazima upate, si unataka kupata. So simu ataona tu.
Na unaweza kubali ukuno na simu yake like
Mimi siwezi taka kuona simu yake.
hutaki stress.
Na sitaki tu stress.
Umeangalia juu sana. Kwani unaweza kubali? Umeanza kuangalia simu yako.
Okay, mimi mtu kuangalia simu yangu. Ah, mi ataangalia tu but akuwa tu rest assured hakuna kitu atapata. Juu mimi vitu zangu ziko more complicated. But mimi kuangalia yake nayo, siwezi tu angalia.
Hao ni watu wa kuchat na Gmail, si ndio?
Ni simu yake.
Mna chat na email.
Hadi tunaweza chat hata na YouTube pale comment section. Haina shida.
Hey.
Fichua siri, tunasikiza. We are listening, girls out there.
Wewe unaweza kubali kuangalia simu ya your guy?
Mi nitaangalia yake na yeye ataangalia yangu.
Hiyo ni red flag.
Cause niliingia, juu mi niliingia.
Mbona angalia simu yangu?
Okay, sasa kuangalia simu yako.
Kila mtu akana simu yake.
Ona, ona.
So unataka yangu si basi useme nikupe.
Hakuna kama hiyo. Si.
Sasa ndio
Si basi
Okay, mi si ati
nimekuitisha si
tu
by the
umenipea.
exchange basi, tu exchange basi.
honestly speaking.
Exchange.
Basi mimi nitumiage yako utumie yangu.
Unaona,
Hiyo iko tu sawa.
Ai.
tunapeana, I give you my phone, you give me yours.
Because there is trust. Mimi kwa jua I trust you.
For only 1 hour. Kila mtu fanya kile unataka,
Without trust I leave.
Unajua sasa hiyo
zunguka.
Unajua hiyo tabia inamaanisha
ni nini? Hiyo hata it's not following your guy. Hiyo ni trying to see umse anaishi aje. Cause nikichukua simu yako, obvious kila kitu unafanya iko hapo, si ndio?
Sasa niko
Yeah.
So nikichukua simu yako niangalie, I'll know how you live. Ukichukua simu yangu uchukui kutafuta evidence, unataka kujua anafanya nini. Unaona? So kupea mtu wako simu angalie, ndasema ni mbaya na ndasema si mbaya. Cause maybe kuna trait umemuonyesha mkipendana, hajui. Akichukua simu apate. Si unaona pale mtakuwa na shida.
Sasa trait gani jameni?
So
Bro, social life yako si the same na venye wewe unaishi.
Wewe simu tu
jamaa hapa na machungu.
unajua point yenu ya kuangalia simu ni actually tu ni kucheat.
ni kucheat.
Bas.
Mnapita kando na kuangalia simu.
That's the actual point.
Siseme tu unaweza cheat ama huwezi cheat. Hiyo tu ndio
Bas.
Okay, no, unajua pia inaweza kuwa imefika ile point, maybe simu yangu imezima.
swali itajibu.
Nikamwambia, "Oh babe, babe, naweza tumia simu yako kupiga simu." And maybe natumia WhatsApp. And then nisikie ka reaction kale ka siende ucharge ama su na zile za wait, rada.
Ushaipea mzazi simu aongelee alafu anamaliza anaanza kuscroll.
we
Una sweat. Kwanza kuna zile za mami, unakumbuka?
sweat, una sweat.
That's the same reaction.
Una sweat.
Huwezi pea mtu.
No, si
So okay.
Mzazi ni different.
hiyo ni different sana.
Different aje.
Mzazi ni different.
But actually
Kama imagine if I trust, kama si huyo mtu wako, kama mko na yeye, inamaanisha you trust each other. With that trust, mi nikiwa na simu yako.
Bado mna trust watu.
mimi siwezi trust mtu.
Kaa Judas alisaliti
Like kuna vitu confidential.
Kwani hiyo love haina trust?
Yesu bana.
Kuna vitu confidential zenye ziko kwa simu yangu zenye siwezi taka uaccess ama usome.
What, mbona na mimi ni
Wewe.
Mimi naweza tulia, mimi naweza kuwa mimi ni sharp boy.
your better half?
Uingie WhatsApp yangu uniset.
Wewe ni moshat.
Ah, siwezi, mbona nikuset? Nikikuset inamaanisha hata tufai kuwa pamoja.
Kwani
You don't trust me, we can't
unakuwa sharp boy sekta ya
Z.
trust each other.
mademu
Z.
Sharp boy kwani unapeana huko unajua siku hizi nimesikia round moja ni 40K.
Mimi we. Mimi kitu najua, okay.
anaingia
Let's take it in this nini.
anaingia swiftly.
Kwa hii njia.
Sharp boy.
Huyu ashajua vitu nafanya online. Maybe ni vitu illegal, si ndio? Ameshikwa huko nje. Ama hata ameshikwa na rival wako kwa biashara, si ndio? Kwanza dem ni mtu hata akipewa 10K. Atakuseti bro, atakuseti.
Hakuna kitu kama hiyo. Oh my God, no.
Ai.
No, hakuna kitu
10K ni pesa mingi.
Hakuna.
kama hiyo.
Hata 500.
Ah ah, no, I will What do you mean?
Hapana.
Mnatuweka aje?
Tetea, tetea, tetea no yako.
Hakuna cha kuweka.
Acha nitetee ndoa yangu.
God.
Tetea hiyo no.
Yenyewe tetee ndoa yako. Kila mtu atetee ndoa yake.
Tetea ndoa. Tetea hiyo ndoa, tetea hiyo ndoa.
If I have your phone, hivyo venye umesema ati confidential activities. Hiyo confidential yako wewe umefunga huko mahali umefunga. I wouldn't ask you for your Face ID because I want to nataka kujua confidentiality yako. When I have your phone, it's not a must that I'm looking for akili yako igran ati natafuta evidence ya wewe una cheat. In the first place, the first, like mimi I think the first, ukiniuliza simu yangu unatafuta evidence, najua umenishuku ama hunitrust.
Hiyo ni red flag.
Bro,
Sasa unaona?
Hiyo ni red flag. You don't trust me.
dem akichukua simu yako anatafuta nini?
Hiyo ni reverse psychology.
Of course ni kucheat tu.
Ah ah.
Obvious ni kucheat.
That is reverse psychology.
Aya,
Hakuna kitu
Ah
ngoja.
kingine.
ah.
Mmeongelea cheating sana hapo. Mnasamea cheating?
Yeah, bro, never. Never.
Guys,
I can't.
Never.
madem niwaambie kitu moja. Dem anaweza samea cheating, lakini boy hazisamea cheating. Watu wamekuwa wakisema hivi, acha tusikie. Unaweza samea cheating?
Siwezi samehea cheating.
Uongo.
Jaba.
Uongo nini? Umekuwa nini wangu ndio kukusamehea? Si uongo, mimi ni ukweli. That is the one thing in a relationship. Siwezi samehea. Anything else, trust me you.
Hey, Maxine, unaweza samea cheating?
Anything else naweza samehea, but not cheating.
Mimi siwezi samea cheating, but saa ina depend alikuwa nani.
And therefore it means I'm the only one who can samea cheating. Kuja ni cheat uone nitakuacha siku yenyewe. Juvian, unaweza samea cheating?
Ai, somewhere nikusamee. Like why?
Aya, tukimalizia basi wadau. Pia nyi comment section unaweza samea cheating? Kama unaweza samea basi tupe techniques ni gani? Umesema huwezi samea cheating. Lakini mbona anasemaga dem ako roho nyepesi anaweza samea cheating like mwanaume
Sio roho nyepesi. Sio roho nyepesi. Let me make this point clear. Anaogopa akikuacha kuna vitu zenye hatakuwa anapata. Unaona?
Eish, hajapata someone better than you.
Someone better than you.
Lakini
But the moment atapata someone better than you, atakuacha.
atakumbuka hiyo hiyo kucheat ulicheat.
Atakuacha.
Hey, na hii stuff ya beta.
So madem
Imagine there are men.
Huyu msee ana insist na stuff ya beta.
There are men wenye wanaweza substitute.
By the way, ukiachwa,
Beta.
tulia.
Anaweza.
Tulia Maxi, tulia. Ukiachwa, unaona ukiachwa,
huyo achapwe.
Beta.
haimaanishi ati sijui mmeachana, mmekosana, sijui vibe imeisha. Boy akiacha dem inamaanisha amepata someone better than huyo msichana.
Ngoja. Boy akiacha dem.
Kama hakuwa na haga bro, amepata dem alikuwa na haga.
Kwanza hebu ni
Dem akiacha boy, kama ulikuwa hauna muscles kama mimi, inamaanisha amepata mtu ako na muscles. Kama mimi nilikuwa
Ati
Wa guys.
nampea, tulia,
uko na nini?
Hapo tumeingiliwa lakini sawa.
kama
Hujaheal, hujaheal wewe.
Guys.
tulia.
You have not healed.
Guys.
Heal.
Guys, guys, hey, ni mbaya.
It's really not about feeling actually.
Hey, ni mbaya.
I'm just trying to clarify something.
acha clarify.
Ama akikuacha, huyo dem akikuacha, wewe kama ulikuwa unampea pants, inamaanisha amepata mse mwenye anampea 600. Ako na 100 bob juu profit.
And they say ukiona mbwa wako anaanza katafu ulikuwa unampea kila siku. Jua kuna mtu anamlisha zaidi ya ile yenye.
Zaidi ya hiyo.
Hebu nikuulize swali.
Uliza.
Tangu tu uzaliwe kuna msee umeacha ama umeachiwanga tu?
Okay. For me, mimi naweza sema nini yangu haijakuwa mzuri. Mimi nimekuwa naacha juu maybe sijakwanga that someone better mwenye venye naweza kitu kama hiyo.
Do you believe unaweza acha dem?
Unaona? Mimi kuacha dem. Mimi naweza tu kuacha, sasa mbona nisikuache?
Ah, itoe kwa roho.
Do you believe in that?
Do you
Unaweza acha
I
Itoe kwa roho.
dem.
believe it. I believe it.
Unaweza acha dem.
Juu ya nini?
Juu maybe amenicheat.
Ya,
Aje cheating.
Kucheat peke yake.
Unajua cheating ni kitu kingine general.
Bana, unajua mtu anaweza kucheat lakini mrembo unajua tumekuwa naye.
Hebu tu highlightie hizo vitu za zenye like ukicheat hauwezi forgive, highlight tu.
Okay, mimi dem akinicheat, si ndio? So nimempata ile red handed, unaona?
Sasa imagine Terry amekucheat.
Ah.
Utamwacha?
Namwacha kwanza. Namwacha. Ina depend by the way, lakini si ile story unasikia ati sijui dem yako ako na boy fulani nini nini nini. Hiyo nimesikia. But the moment nitampata red handed, then who am I not to leave the fucking msichana?
Itakuwa rahisi.
Eh?
Unaona kama itakuwa rahisi?
Mimi ni rahisi bro. Sasa mbona
Ai.
Therefore,
Ai.
you're not adding anything up in my life.
Ai.
Nakuacha tu.
na wakusema walisema kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Acha tupate advice ya mwisho kutoka kwa majenzi. Jamaa amesema mapenzi ni fake na ni real. Acha tupate advice ya mwisho. Maxi, advice gani unaweza pea wale wasi wenye wajaingia kwa relationship lakini ndo wanataka kuingia?
Yes.
Like
Zero expectation of happiness.
very clear, zero expectation of happiness. Acha tupate Miss Maina. Tell us that ni advice gani unaweza pea mtu mwenyewe? Okay, ni advice gani unaweza pea msee yenye unasema eti mapenzi imekufunza tangu uanze ku fall in love, mwanzo mambo ya relationship? Ni lesson gani ushai learn yenye unaweza pea msee madem?
If a person truly loves you, they will show up at all times. Yeah.
Juvian, give us that virgin wisdom.
Okay, for me, tafuta mtu anatumia akili, mtu ako na brains. Tutasaidiana.
Terry.
Okay, kitu naweza sema ni usisikize opinions za kila mtu kuhusu mapenzi. We all have different opinions na yenye ina apply kwako si yenye ita apply kwangu, and that is why social media imeharibu mambo. That is what I can say. So we angalia mtu wako, be compatible in your own ways. Yeah.
And therefore, the last man, and he called himself the top G. Ndo maana amekaa top. Nasikia mademu yeye ndio umaliza mademu, yeye ndio type ya kila dem. Hivyo ndo comment section inaniambia hapa. Ati mwenye amekaa hapo juu ndo type ya kila dem. Acha tupe advice yake ya mwisho.
Hey. Eish.
Mimi nitawaambia kitu moja. Kwa love, eka patience ya top priority. Juu ukiwa na patience unaweza survive anything yenye itakuwa inakuja along your way. One advice, kama unapenda mtu, we mpende. Mpende. Kama atakutenda acha akutende. Kama ilikuwa ikue itakuwa, kama haikuwa ikue, na si itaisha tu. Just choose the person, be patient, we mpende. Yenye kutakuwa kukue.
Na before ishe, nataka kweli kuangalia hiyo point yangu. Like sijasema ati usi expect happiness, but usikuwe na expectations yoyote. Acha niachie tu hapo.
Na hapa ananikumbusha in the last episode Terry once said Kitu inaua relationships ni a lot of expectations, and therefore our only guy ambaye ni Ras ndani ya nyumba amesema eti expectation, ameclarify hiyo point. Uko na expectation pia itakufanya hiyo love ishe, na pia ukiwa na expectations za chini, expectations zinaweza kuwa high na love ishe. Na wahenga pia tunawaambia hivi, kama ushaipitia hii true love ama love ishaikuwa ya uongo ama hiyo fake love, comment section imefunguliwa. DSM Media tunawapea chance ya kucomment pale. Na kama ishai kupitia na unataka kujifungua roho, please jifungue ex wako aone, ndio ex wako ajue ndio alikuwa chini. Mimi siku zote useme ex wangu alikuwa chini, yule alikuwa chini. Lakini guys, tukimalizia, patane episode next na itakuwa mwecheche, itakuwa ngori, itakuwa noma. MMU, CUK, MKU, we got you covered. Next time Strathmore tunawakujia, KU tunawakujia, na kampa zote Kenya mzima tunawakujia. Mhenga G, DSM Media.